Nianze na samahani mchungaji, kuja kwako bila taarifa.
Bila samahani. Sisi wachungaji tumeumbwa kwa ajili ya kuwasikiliza watu kama nyinyi, watu mnaoishi katika jamii, kwa sababu tumegewa uwezo na Mungu wetu. Kwa hiyo bila samahani unaweza kuzungumza tu.
Lakini mchungaji, kwa jina lako na mahali unapoishi mbona hapafanani kabisa?
Binti, naomba nisikilize kwa umakini sana. Hivi hebu fikiria kuwa mimi ningeishi hayo maisha unayoyahitaji wewe. Ningeishi katika mifumo unayoifikiria wewe katika kichwa chako. Wewe leo ungepata bahati ya kuonana na mimi?
Hilo nalo neno nisingepata.
Kwa hiyo wewe penda kuelezea shida yako, usifate vitu visivyokuhusu.
Sawa mchungaji, mimi nimekuja hapa nina tatizo. Tatizo langu mimi sishiki mimba. Yaani najitahidi kadri ya uwezo wangu, lakini sijawahi kushika.
Nahitaji nikuulize swali kidogo. Nahitaji nijue. Nahitaji nifahamu ili mradi hata ninapomkabidhi swala lako Mungu aweze jinsi gani ya kukusaidia, kwa sababu yeye ndo muweza wa yote. Na umetembea na wanaume wangapi mpaka sasa hivi?
Kwa idadi sio kubwa sana, ila hilo ndio tatizo langu.
Sawa, hebu kwanza nipe mkono wako kidogo. Nimejaribu kufanya maombi yangu ninayojua mimi mwenyewe. Inaonekana kabisa kwamba tatizo lako halishindikani kwa Mungu. Lakini nahitaji nikwambie jambo ambalo wewe haulifahamu au jambo wewe ambalo haulijui. Unajua kila kitu kizuri, kila kitu kinachopendeza machoni mwa watu kinahitaji gharama. Hivi binti, ulishawahi kwenda dukani ukaenda kununua kitu ambacho kina uhitaji katika maisha yako, kina uhitaji katika jambo lako lolote la umuhimu, lakini ukifika pale ukachukua ukaondoka bila kulipia pesa yoyote? Ushawahi?
Hapana, hivyo kitu mchungaji. Lakini mimi najua ya maombi si bure kabisa.
Nisikilize binti, nyinyi mnashindwaga kuelewa kwa nini sisi wachungaji tunakuwa ndo hayo maisha unayosema kwamba watu wachungaji wote wanaishi katika maisha ya juu, kwa sababu tukiishi maisha kama haya tunanyanyasika sisi. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe unapozani watu wanaenda kanisani kusali, kanisani kufanya misa tofauti tofauti, zile sadaka zile wanazozitoa, unavyofikiri zile sadaka ni za nini? Na tuachane na mambo ya sadaka kwenda kwenye nini? Wewe unavyozani wachungaji wanaishi wana familia zao, wachungaji wanaishi wanawake zao, wachungaji wanaishi na mambo mengi. Sasa unategemea wewe kwamba kila kitu kiwe kiwepesi wepesi. Haya, huyo mchungaji anaishi vipi? Mimi naona tuachane na hili swala, kwa sababu hili swala halina mantiki yoyote. Kwa hiyo twende kwenye pointi ya msingi. Sawa binti, mimi kwa haraka haraka nimekutizama na nimekuangalia kwa umakini, kwa uwezo wangu niliokuwa nao, niliobarikiwa na Mungu. Hauna pesa, lakini ni mpambanaji mzuri. Sasa mimi nataka niseme kitu kimoja kwamba hizi siku mbili tatu jaribu kupambania uje na shilingi 50,000 ili niweze kukufanyia maombi na Mungu atakushushia shani yake. Hakika huyo mtoto utampata. Sijui umenielewa? Pambania swala.
Mume wangu huyo. Karibu mume wangu.
Asante. Ulikuwa wapi?
Niko hapo nyuma tu.
Ulikuwa hapo nyuma. Kwa hiyo kukaa nyumbani sasa hivi naona nyumba inawaka moto, si ndio?
Kwa nini?
Nilikupigia simu narudi nyumbani. Alafu sijakukuta nyumbani. Niambie vizuri ulikuwa uko wapi?
Nilikuwa kutoka kwa rafiki yangu.
Mary, wewe ni msichana wangu, wewe ni mwanamke wangu, wewe ni chaguo la kwangu. Mpaka nimekutoa, nilipokutoa nimekuja kukuweka nyumbani kwangu. Nilikuwa naamini kabisa utakaa nyumbani utatulia. Sababu ya kufanya wewe uende huko kazulule pasi na sababu ya msingi. Unaweza ukaniambia ni nini?
Sasa mume wangu si nimekwambia nilikuwepo hapo nyuma.
Aha. Naona sasa hivi tunaanza kubishana. Wewe ni mwanaume, mimi ni mwanamke. Hivi sababu zipi zilizokufanya wewe ukatoka hapa nyumbani? Na nilikupigia simu na unajua kabisa mimi narudi hapa nyumbani. Umetoka hapa nyumbani umeenda kufanya mambo ambayo unaenda kuyafanya. Alafu ulipokuwa mpumbavu, hauna akili, mjinga, umetoka hapo umeacha mlango wazi, umefunga tu umeegesha. Ukaenda kuzurura ulipoenda kuzurura. Sasa hivi unarudia mimi hapa na kuuliza swali, unaniambia ulikuwa hapo nyuma. Wakati hapo nyuma mimi ndo nilipotoka. Mary, naomba niambie vizuri kabisa ulikuwa uko wapi?
Hivi kwani wewe kiziwi usikii? Si tuko wote hapa nimekwambia nilikuwepo hapo nyuma.
Tunabishana. Eh? Hivi tunabishana mimi wewe.
Waa! Ishia hapo hapo. Yaani ishia hapo hapo, umenielewa? Kwanza hujanioa, alafu kwa misingi gani mpaka unanipiga? Ndugu zangu hawakutambui. Naishi na wewe tu hapa kiolela. Nikifa utanipeleka? Alafu wewe ni mwanaume gani kwanza? Mimi najua hata umekuja huko basi umeletea hata kipaseli cha kitu, umeletea hata kitu hapo, nikija mke wangu nimekuletea zawadi hapa eti umekaa eti unataka kunipiga. Kwa misingi? Kwa misingi gani? Sasa nisikilize nikwambie. Katika wanaume na wewe nikisimamishwa barabarani nasema eti na wewe ni mwanaume. Kwa wanaume gani labda uliokuwa nao? Hem, niangalie mimi Mary mimi. Kwa wanaume gani uliokuwa nao wewe? Kwa wanaume gani unaotaka kujitapa sasa hivi eti unataka kumpiga Mary? Kwetu hawakujui, ndugu zangu hawakujui. Who are you by the way? Hata nikifa leo utanipeleka? Yaani kuuliza tu swali moja, nikifa leo utanipeleka wapi? Eh? Au umekaa tu, Mary, umetoka wapi? Mary, unaenda wapi? Mary. Wewe tena ukome kama ulivyokoma kunyonya ziwa la mama yako, umenielewa eh? Tena unikome.
Niingilie katika mazungumzo yangu au mambo yangu yoyote. Unifuatilie. Fanya yako na mimi nifanye yangu.
Mimi nakuelewa sana na nimekusikiliza kwa umakini wa hali ya juu. Lakini mimi nataka nikwambie jambo moja tu. Hakika nguvu za kweli zinatoka katika wewe mwenyewe, akili yako. Wewe ni kijana mwenzangu, pia ni mwanaume, na sifa ya mwanaume halisi inaanza kwake yeye mwenyewe, alafu jamii ndiyo inaamini kuwa huyu ni mwanaume. Sasa haya maarifa mengine ya kujibadilisha, kujitoa katika muonekano wako wa kiume kujipeleka katika muonekano tofauti, sio vizuri ndugu yangu. Mimi nataka nikwambie jambo moja. Wewe Mungu anakupenda sana na Mungu yupo ndani yako. Mimi nahitaji ubadilike ndugu yangu. Mimi nahitaji umrudie Mungu. Mimi nataka nikwambie jambo moja ambalo wewe haulifahamu.
Mimi nahitaji nikufanyie maombi. Nahitaji nikutakase. Nahitaji uwe karibu na Mungu. Kwa maana kwamba nikukabidhi mikononi kwa Mungu. Kisha moja, atakumwagia maji ya uzima. Pili, atakutia mkono wa baraka. Tatu, atakutia nguvu. Yote Mungu atakutia wewe. Utakuwa ni mtu uliotakaswa na ni mtu mwenye bahati zake hapa duniani. Na vile vile nataka nikwambie jambo moja, kijana mwenzangu. Mimi nahitaji ufike kanisani kwangu kwa ajili ya maombi. Ukiwa umechukua sadaka tu na sio chengine, na sadaka hiyo gharama yake sio kubwa, ni shilingi 100,000 tu ambayo inakufanya wewe kuwa karibu na Mungu.
Bwana mchungaji, habari ya siku nyingi bwana.
Hivi wewe chizi wewe, utaacha lini kunifuatilia mambo yangu?
Bwana mchungaji, mimi sikufuatilii, ila lengo langu mimi ni kutaka wewe uishi kwa kujifunza. Na ndio maana mara nyingi sana ninapokutana na wewe huwa nakuelewesha vitu vingi sana ambavyo wewe huvijui. Mimi siku ya leo nataka nikwambie kitu kimoja. Kitu hiki kitakusaidia sana katika maisha yako. Naona kuna bwana kaka hapa. Bwana mchungaji, mimi nataka nikwambie, ukitaka kuwa nabii usiwe mswahili. Na ukishindwa kufanya hivyo, watu wote waliokuzunguka katika himaya hii watakupa jina la ajabu, na jina hilo litakufedhehesha sana wewe, na utaonekana mpuuzi, mjinga, mtu ambaye huna akili.
Wewe mwendazimu, ni jina gani hilo ambalo unaweza kanifedhesha?
Nabii Mswahili.
Mchungaji, mimi nimekuelewa na nashukuru.
Hivi mimi mpumbavu ananichukuliaje? Hivi mwendazimu mimi ananionaje? Yaani mtu alikuwa kashaingia kingi kabisa mwenyewe, kashafika. Alikuwa tayari kutoa 100,000. Anakuja anaharibu haribu tu mipango yangu. Anaharibu haribu ratiba zangu. Unaweza ukapanda na hasira, ukajikuta mtu unamtoa koromeo, unaanza kuonekana sio nabii mzuri. Nabii Mswahili. Unaniita nabii Mswahili mimi? Mimi na nabii Mswahili umeanza lini unabii Mswahili? Nabii Waswahili walikuwaga zamani. Watu hawana elimu, mimi na elimu yangu. Hata zimulikuliwala walikutuka kumaliza. Na nitakuja nimfanye kitu kibaya, ipo siku nitakuja kufanya, nasubiria, nampiga, siku akiniita nabii Mswahili, nitamuonyesha unabii Mswahili wangu. Mimi nabii Mswahili. Manabii wa Swahili walikuwa enzi hizo. Mtu anakuta nabii Mswahili kiasi sana. Nikamsikia mmoja.
Fuata nini hapa? Emtoka hapa.
Ah, Swaiba, ninachokifanya mimi bwana, nimekuja kukusalimia. Unajua mimi wakati natoka kule rafiki yangu nilikuwa sija kuona. Baada ya kufika hapa nikasema ah, kumbe huyu ni Swaiba yangu. Nikasema ah, si vibaya mimi kuja kukusalimia wewe. Eh? Au nitakuwa nimekosea?
Emsikia, unaweza ukaenda.
Rafiki yangu, mimi nataka nikwambie kitu kimoja kizuri sana. Eh? Unajua nikikutazama vizuri unaonekana kabisa kwamba wewe una matatizo. Yaani kichwa chako hakiko sawa. Hapo ulipo unatamani ufanye vitu vingi sana vya ajabu. Eh? Vitu ambavyo pengine kwako wewe unaona vitakupa faraja. Eh?
Umejuaje?
Vizuri sana Swaiba. Unajua waungwana huwa wanasema hivi, hata siku moja huwezi kuutenganisha urafiki wa watu wawili. Yaani urafiki wa moyo na sura.
Unamaanisha nini?
Safi kabisa. Nilivyokuangalia kwa haraka haraka katika sura yako, nikagundua kuwa katika moyo wako una maumivu makubwa sana. Ila huwezi tu kusema, ila huo ndio ukweli. Eh?
Umejuaje?
Swaiba, mimi nikwambie tu rafiki yangu, kile kilichotokea jana, mimi nilikishuhudia kwa macho yangu. Yaani nilikuona wewe ukigombana na mwanamke wako. Yaani mkiwa mmepishana kauli, mnagombana kabisa, tena mnagombana hadharani, tena bila aibu. Kwa hiyo kutokana na lile mimi nilijifunza mengi sana. Na ndio maana hata wakati nakuja nilipokuona nikasema ah, huyu sio rafiki yangu, si yule rafiki yangu yule. Eh?
Ni kweli? Unanisaidiaje?
Vizuri sana. Ndugu yangu, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Na hiki kitu ninachokuambia leo ukiweke katika akili yako. Eh? Unajua siku zote mwanamke ni kama mtoto. Eh? Usimchukie kwa matendo yake. Eh? Mwanamke anahitaji kupendwa. Mwanamke anahitaji kubembelezwa, lakini pia mwanamke anahitaji kuhudumiwa. Hilo unatakiwa ulijue kaka. Sasa basi, kama usipomhudumia vizuri mke wako, wenzako watakusaidia kutoa huduma. Eh? Hilo tu. Saiba.
Eh? Si nilishakwambia? Unataka niseme na nini sasa? Kitabu ambacho nimekianzisha kwenye mapenzi kwako kimeshafika mwisho. Kitu gani unataka tena sasa?
Kwa hiyo mwanzoni hukunipenda, si ndio? Eh? Zile kunaenda sisi tunaona hivi karibuni, maana yake hukumaanisha chochote, mradi kuwa unaongea tu unifurahishe. Hussein, nini unazungumza? Hivi unakisikia unachokiongea? Unakisikia nakwambia?
Ah, labda nikwambie kitu kimoja. Kabla ya mapenzi. Unanielewa vizuri? Mimi wewe nilikutamani tu kama wanavyowatamani wengine. The way mwisho wa siku nikatamani nilipokutamani wewe kama mwanamke uonyeshe chachu kwangu kwamba unishawishi niingie kwenye mahusiano. Lakini imekuwa sivyo. Sasa naona kama mimi nipo kwenye boya naelea. Kuna kitu gani ambacho mimi nakitafuta kwako nafikiri?
Kwa hiyo Hussein, mkoto ulinitamani, si ndio? Hukunipenda kweli, si ndio? Ulinitamani. Maanake kila kitu pale ulikuwa unafanya kwa ajili ya matamanio. Hussein, wapi nimekosea? Mimi ni binadamu.
Narekebishika. Wapi nimekosea Huseni? Nakupenda, nakupenda. Nile neno songee kilimradi nimeliongea na nalimaanisha nakupenda.
Nikwambie kitu. Mimi naamini wazi unatafuta jibu muda wote, jibu unalo kwenye kichwa chako. Hiyo ndo maana yangu kuu. Huna thamani kwangu.
Huseni. Huseni mimi bado nakupenda jamani. Una tatizo gani? Una nini mdogo wangu? Mbona unalia? Amina, kimekukuta kitu gani mdogo wangu? Asante sana. Asante. Amefanya nini? Kakufanya nini mpaka unalia? Niambie basi mdogo wangu. Basi nyamaza mdogo wangu. Usilie. Usilie mdogo wangu, umesikia? Yataisha. Unachopaswa ni kueleza tu ukweli ili tujue tunafanyaje. Umenielewa mdogo wangu? Basi usilie, nyamaza eh.
Sikiliza mwandazimu, sawa? Mimi leo nimekuja kiamani kabisa na nimekuja kiudugu zaidi, na vile vile nimekuja nahitaji tuongee vitu kwa urefu, sijaja kishari.
Hey, Nabii Mswahili rafiki yangu. Eh? Leo naona umeamua kuja kunitembelea. Eh? Tukio hili limenistaajabisha sana mimi.
Bwana, tuheshimiane sana. Mimi sio nabii Mswahili, usinifananishe na vitu ambavyo havieleweki, sawa? Mimi sio nabii Mswahili, naomba tuheshimiane.
Sawa bwana kaka, mimi nimekuelewa. Lakini mimi nilijua tu ndugu yangu lazima utanitafuta. Kwa zile stress nilizokupa siku ile, nikajua ndugu yangu lazima nitafute, na kweli leo umekuja. Sasa leo mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Haijalishi kwamba hiki kitu kitakuuma namna gani, lakini huo ndio ukweli. Wewe sio nabii, bali wewe ni mjanja mjanja.
Mimi sio mjanja mjanja, mimi ni nabii kweli, na mimi ni nabii ambaye niliotukuka, kwa sababu nawaombea watu, sawa? Na watu wanapona, na washika watu vichwa na wakemea mapepo, na vile vile watu wanapona, naonyesha miujiza ya Mungu. Sasa kwa nini uniambie eti mimi ni nabii Mswahili? Tafadhali sana, mimi ni nabii niliyotukuka, mimi sio mjanja mjanja.
Nabii Mswahili, umenifurahisha sana rafiki yangu. Mimi nataka nikuulize swali moja. Hivi wewe unaamini kwamba kutenda miujiza ndio unaitwa mtu wa Mungu?
Ni mtu wa Mungu.
Vizuri sana. Nataka nikupe mfano mmoja na nikuulize swali moja lingine dogo sana. Kile kitendo cha mtu kulala ndani mara ghafla mchawi akatokea, kile kitendo kinaitwa nini?
Sasa kama na yeye ni mtenda miujiza, inamaanisha na yeye anatenda miujiza kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Sawa sawa, umenijibu vyema sana. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja bwana kaka. Wewe sio mtenda miujiza. Unachokifanya wewe sio kuwaombea watu, bali unawapandikiza majini. Yaani jini mkubwa anamfukuza jini mdogo. Eh? Na usinione kama mimi sina weledi, labda sijasoma hivyo vitabu vya imani. Mimi nimesoma sana. Eh? Nataka nikwambie kipindi hiko Nabii Musa alitumwa na Mwenyezi Mungu, akaambiwa nenda ukaokoe wana wa Israeli kutoka mikononi mwa Farao. Eh? Nabii Musa akafanya hivyo, lakini alipofika sehemu fulani Nabii Musa akawa amesimama. Akawa hajui la kufanya. Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Musa, mkononi kwako umeshika nini? Akasema nimeshika fimbo. Akamwambia hiyo fimbo yako itupe chini. Nabii Musa ile fimbo yake akaitupa chini. Ile fimbo ikageuka nyoka. Eh? Na pale pale kulikuwa na baadhi ya watu, yani waganga kipindi hiko, waliweka fimbo zao chini nazo zikageuka nyoka. Eh? Je, wale wengine zile nguvu zilikuwa ni nguvu za Mwenyezi Mungu? Lakini ilikuwa ni miujiza. Mimi nikwambie tu ndugu yangu, unachokifanya wewe ni ujanja ujanja. Wewe sio nabii, wewe ni mjanja mjanja, unawaongopea watu. Hivyo basi mimi nikushauri unachokifanya kiache ndugu yangu. Hii ni kwa sababu unapoelekea ni kubaya zaidi kuliko hapo ulipo.
Bwana, naomba unisikilize sana bwana. Sawa? Tuelewane baba. Usitaki kuja kuniharibia ugali. Kila mtu ana maisha yake. Fuata maisha yako nijue maisha yangu. Usije ukakaa kunichunguza chunguza, sipendi. Nitakuja kukufanyia kitu ambacho hujawahi kukaa kukifikiria kama nitakufanyia. Na vile vile nataka nikwambie jambo moja ambalo hulijui. Ukiendelea kunifatafata nitakufanyia kitu ambacho haujakitarajia.
Kweli huyu ni mtenda miujiza. Anataka nipe na mimi muujiza mmoja. Mwanamke ni kama mtoto, eh? Usimchukie kwa matendo yake, eh? Mwanamke anahitaji kupendwa, mwanamke anahitaji kubembelezwa, lakini pia mwanamke anahitaji kuhudumiwa. Hilo unatakiwa ulijue kaka. Sasa basi, kama usipomhudumia vizuri mke wako, wenzako watakusaidia kutoa huduma.
Unajua nashindwa kukuelewa. Kila saa umeng'ang'ania kitu kimoja tu. Eh? Dada, simfahamu unayemzungumzia. Amina, Amina, Amina ni nani kwangu mimi? Eh? Sasa kama kuna mtu mwingine labda unamfikiria, sio mimi sasa. Amina, Amina, Amina ni nani wewe unamzungumzia?
Huseni, leo humfahamu Amina, haumfahamu mdogo wangu mimi. Nimekuja kwako kistaarabu, tunaongea kistaarabu kwa busara, lakini unaniona kama vile unanitoa ufahamu, yani kama sina akili. Kwa nini lakini leo hii haumfahamu Amina?
Nikwambie kitu kimoja ambacho natakiwa ukielewe kwa sasa. Kuna hospitali nyingi sana hapa Dar es Salaam. Nyingi zaidi ya nyingi. Kwa hiyo kama ukishajijua una tatizo fulani, sawa, fika.
Madokta wapo watakuangalia. Inaweza ikawa una tatizo katika kichwa chako. Wewe unaweza ukamfananisha mtu ambaye humjui kweli? Yaani umetoka ulipotoka Hussein, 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 Hussein. Au unanifananisha batu kwa mapacha. So tusiishi hivyo, sawa? Usipende kuclaim kila unayemuona pembeni ni Hussein sijui nani nani. Sawa, watu tumefanana majina nao jamaa, ila sio mimi.
Huseni, naona sasa unanipanda kichwani. Nimetumia busara kuongea na wewe, naongea kistaarabu, lakini unaniona sina akili. Unanichukulia mimi za mwamwa eh? Unanitoa ufahamu. Ina maana kuzunguka kote kila siku na mdogo wangu umemwona hana thamani katika maisha yako. Unamtoa thamani ya penzi lake. Kila akikaa anakulilia wewe kisa penzi lako wewe, alafu unamuona hana akili. Unataka kumfedhesha? Unanizalilisha mimi na mdogo wangu. Sasa sikiliza. Nitakufanyia kitu ambacho hutokaa ukaamini katika maisha yako. Kama hiyo michoro yako ya uhuni mnauleta mtaani kujichora chora ka gazeti, utasomwa na wanaume wenzio. Na wakikushindwa nitakusoma mimi.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Sawa? Usitumie nguvu kubwa sana kunielekeza vitu ambavyo mimi navifahamu. Sawa? Ila muda huu unatakiwa ukae na mdogo wako kumuuliza alikosea wapi. Na siku nyingine usijaribu kunisimamisha katika anga zangu. Sawa? Hebu tumia akili hata wewe. Mpumbavu nini wewe?
Eh? Muangalie kwanza. Kuvaa kipensi kama kichupi. Umekosa suruali zinazokutosha eh? Yalana wewe, sasa nitakukomesha wewe. Nakwambia nitakukomesha.
Ah, Swaiba.
Mambo vipi ndugu yangu?
Safi za siku mbili tatu.
Salama kabisa. Lakini unajua ndugu yangu, kwanza niombe samahani. Unajua nimejaribu kutafuta kwa siku mbili tatu hivi, lakini inaonekana sio mtu wa kutulia sehemu moja kabisa.
Ni kweli bwana, unajua mimi ni mtembezi sana katika hii mitaa. Yaani mara nyingi huwa nazurura zurura sana mimi.
Sawa. Mimi ndugu yangu, kwanza nikwambie au nikuombe radhi kwa kitu ambacho kilikuwa kimetokea pale siku ile, lakini sikuwa na maana mbaya. Unajua binadamu kishakuwa kwenye stress unaweza kumjibu mtu kitu chochote. Sasa nikaona sio mbaya kwa sababu wewe ni ndugu yangu, na sio mbaya kwa sababu wewe ni mtu ambaye kuna vitu ambavyo ulivizungumza vikanifanya nifikirie mara mbili mara tatu kichwani mwangu. Sasa basi, nilikuwa naomba unisaidie kitu. Kitu chenyewe ambacho nilikuwa nahitaji unisaidie. Unajua mimi ni kijana kama unavyoniona, lakini pia nimeingia katika mahusiano. Lakini kwenye mahusiano yangu ni msichana ambaye nilikutana naye hapa hapa Dar es Salaam. Sikuwahi kumpeleka nyumbani kwa wazee. Huyu msichana naishi naye, lakini katika wakati mgumu. Unajua mimi sina kazi yoyote, lakini msichana naishi naye. Sasa kuna maneno ambayo ulikuwa umeniambia siku ile, kikweli yalinifanya nijisikie vibaya. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji unipe hata angalau ushauri nawezaje kuishi naye.
Vizuri sana rafiki yangu. Kwanza kwa kunipa hii nafasi ya dimu ya kuzungumza na mimi. Yaani nafasi ya kunipa umuhimu mtu kama mimi. Rafiki yangu, mimi nataka nikwambie kitu kimoja kizuri sana. 99% ya wanawake wa Tanzania huwa wanapenda sana kitu kuliko utu. Yaani utu kwa mwanaume.
Kitu kwa mwanaume? Sijakuelewa wanavyosema kwamba wanawake wa Dar es Salaam wanapenda vitu kuliko utu. Maana yako ni nini haswa?
Ina maana nzuri sana Swaiba. Yaani maana yangu hapa ni kwamba mwanamke huwa anapenda pesa. Hiko ndio kitu cha kwanza. Lakini cha pili, anapenda huduma kwa mwanaume. Yaani wewe usipokuwa na pesa ni sawa sawa na bure. Japo hawa wenzetu wakati mwingine anapokuwa na mwanaume utamsikia anasema nakupenda sana kuliko kitu chochote. Bure kabisa. Kumbe huu ni uongo. Bila pesa Ujue hapa hamna kitu wala hamna mapenzi.
Kwa unamaanisha kwamba mimi mahusiano yangu hayawezi kudumu na mpenzi wangu kwa sababu sina pesa?
Ah, ndugu yangu, mimi nilivyokutazama nikajua ndugu yangu pengine akili yako itakuwa kubwa. Yaani utakuwa umepevuka kiakili. Kumbe bado wewe ni bogus, bure kabisa. Una akili kichwani kwako ni box kabisa.
Mbona unanitusi sasa? Nimefuata kistaarabu alafu bado unanitusi, unamaanisha nini?
Ndugu yangu, mimi wewe wala sikutusi. Ila wakati mwingine wanasema hivi, binadamu wakati mwingine anatakiwa afundishwe kwa kauli ngumu sana. Kauli hizi ndio zitakazomuumiza, lakini pia zitakuwa zimemfundisha vizuri sana.
Una maana gani kuniambia hivyo?
Vizuri. Leo mimi nitakusaidia kwa mara ya mwisho. Na baada ya leo mimi nadhani wewe utakuwa umeelimika na utakuwa umenielewa. Ndugu yangu, siku zote mwanamke ni kama bati. Usipoligongelea vizuri misumari utalikuta kwa jirani. Sasa usijiulize limefikaje. Eh? Kwaheri.
Mdogo wangu, hivi unafeli wapi? Wewe kukaa kabisa kumwandafia yule mwanaume. Ana nini? Anakusaidia nini? Hiki kipindi sio cha kuhangaika kung'ang'ania wanaume. Atakufelisha katika maisha yako. Nina haki ya kufanya hili nikiwa kama dada. Dada nampenda. Kunipa nini? Atanisaidia nini? Hayo ni mambo mengine. Hayo ni masuala mengine. Ninachosikiliza mimi ni moyo wangu unazungumza nini dada? Moyo wangu unampenda Huseni. Anilize, asinilize, anitese, asinitese. Ila one day najua Huseni siku moja atakuja kunifanya mimi na tabasamu. Hayo ni mapito tu. Hakuna kitu kizuri ambacho nakipata from nowhere. Lazima upitie kila kitu. Sikiliza mdogo wangu. Mimi nimetangulia kuliona jua. Hayo unayozungumza wewe mimi nilishayapitia. Na nimejua jinsi ya kuyatatua. Na ndio maana nataka nikutatulie na wewe. Ah, kwa kwenda kumchamba Hussein kuona unatatua. Sasa haujatatua. Naomba tu nikwambie dadangu, hujatatua. Hujatatua. Nashukuru Mungu dadangu, naongea na wewe mpaka sasa hivi naongea na wewe kwa furaha. Wewe ni dadangu, sitaki kukuonyesha. Hujanitatulia tatizo, bali umenizidishia tatizo. Hussein kanipata. Tena mbele za watu. Hata angeniita private mbele za watu mimi ananichamba mbele za watu. Na amenikataa kabisa, hataki kuniona hata kidogo. Sasa basi umenisaidia nini? Sikiliza mdogo wangu. Kama angekuwa mwanaume mwenye kujielewa, asingekutukana mbele za watu. Niliyoongea mimi ni sahihi. Hapasi kukufanyia kitu kama hicho. Hapo sikiliza mdogo wangu. Usiwe na akili za kushikwa na wanaume. Wanaume wa siku hizi tofauti na wanaume wa zamani. Kama kweli yeye anakupenda, kwa nini hajaja kujitambulisha tumfahamu? Wewe ulipokutana na shemeji alikuja from nowhere kuja kujitambulisha nyumbani. Si kuna mahusiano yalianza kabla ya kuja kujitambulisha nyumbani. Na mimi ndio mahusiano ambayo tunaanza mimi na Hussein. Dada please. Sitaki kunichanganyia mafaili tafadhali. Usinichanganyie makemiko kabisa. Niache mimi na Hussein. Niache mimi na Hussein, tunajua nini tunafanya. Ameniumiza, amenifanyia kitu. Hata ukiona ananipiga njiani. Unafeli sana mdogo wangu. Yaani usipokuwa na akili ujanani, utafeli maisha usoni.
Nisikilize kwa umakini sana wewe mwendawazimu.
Na unielewe vizuri katika kichwa chako. Unajua tangu umekuja wewe katika umtaa, imekuwa ni chachu kubwa ya mimi kuto kuheshimika. Nashuka CV zangu. Nashuka CV zangu. Na alafu haijulikani kuwa wewe umetokea wapi. Umekuja hapa lini? Na vile vile haijulikani kuwa utaondoka lini. Sasa nisikilize nikwambie kwa umakini na unielewe. Kama utaendelea kunichunguza na kunifuatilia mambo yangu kwa mara nyingine na nyingine na nyingine, nitakuja kukupiga.
Hey, bwana mchungaji, eh? Hey, mimi nafurahi sana ninapokutana na wewe. Ila mimi nataka nikwambie, kama wewe unahisi una nguvu sana, kwa nini usiende kupigana na akina Mwakinyo? Kwa kamwili kako hako na kukatazama, eh? Ukienda kule kupigana na akina Mwakinyo, eh? Utapata suvi nzuri sana. Utapata suvi. Sasa bwana mchungaji, mimi nataka nikuulize swali moja dogo sana. Eh? Hivi wewe ni mchungaji wa nini? Eh? Ni mchungaji wa mbuzi au wa kondoo?
Unajua unanishangaza. Sasa nataka nikwambie kitu, sawa? Kwa kuwa umeniuliza swali lako kiuni kiuni, na mimi nitakuja kukujibu majibu ya kiuni kiuni hivyo hivyo kama unavyotaka wewe.
Jamani, mtizameni huyu. Yaani aliyeanza haonekani, eh? Alianza haonekani jamani. Wewe umeniuliza maswali ya kiuni na mimi nimekuuliza maswali ya kisingeli. Yaani sasa hapo ni bila bila. Ila mimi nataka nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, eh? Usiufiche ukweli kwa uongo wa mara moja. Kwa sababu uongo una sifa ya kujidanganya wenyewe. Eh? Na nikukutazama katika macho yako na jinsi ulivyo na kufananisha na msafiri mmoja hivi. Huyu msafiri alikuwa amepanda basi, anaenda safari moja ya mbali sana, na basi ile kuna abiria wengi sana, ila kuna hatihati wa abiria wewe kushushiwa njiani.
Kwa nini unasema hivyo?
Ehe, sina maana mbaya bwana kaka, ila nataka nikwambie hivi, fumbo mfumbie mjinga, muelevu ataling'amua. Kwa hiyo bwana mchungaji, sasa hivi mimi sitaki wewe uwe mjinga tena, nataka uwe mwelevu, ndio utajua nini namaanisha.
Ndiyo. Unajua wewe ni mwanamke mzuri sana. Unafahamu? Alafu umefanya vitu ambavyo tofauti na nilivyofikiria. Kiukweli umenifanya nizidi kufikiria mbali sana akili yangu. Oh. Unajua umeipa akili njia nyingine ya kufikiria mara mbili zaidi ya hapa hapa kufikiria. Kiukweli.
Lakini sinasikia natoka na Amina.
Amina.
Ndio.
Unajua mimi sio pigo hizo. Sometimes kuna mademu wanaamua tu kunishobokea kutokana na mimi mnyama, mnyama. Jinsi ninavyoishi. Alafu kiniangalia mimi sina itikadi hizo. Serious mimi nikatembea na demu kama yule. Yule demu sio kutembea na mimi, sio type yake. Hii brand nyingine mama. Serious utaki kufikiria maneno ya watu kwa nje, unasikiza la huyu, unasikiza la huyu, unasikiza. Mpaka imefikia hatua nataka nikwambie maneno. Nimekupenda. Anakuambia ukweli. Wewe ni mwanamke ambaye umenichanganya sana. Yaani umetoa moja umeweka mbili haraka. Nilikuwa najua ni kama wale tu short time dakika moja imepita, lakini vitu nilivyokutana navyo si masiara. Imefikia stage na pagawa zaidi ya kiukweli.
Jitahidi sana kuachana na maneno ya wapumbavu huko nje. Haya ndio yanapoteza malengo yetu.
Sana.
Kikubwa kuwa na vision ya mbali sana. Mimi ni wazo natembea na mnyama, yaani jitu ambalo lenye mivimbo yote 9. Alafu kama kuna kitu nakumbuka uliniambia mama yako ana duka, eh?
Ndio.
Nikuombe kitu. Kesho kama naweza nikapata kiloba kimoja cha unga ingekuwa mali sana mke wangu. Alafu kaniangalizia kidogo mazaka mazaka. Mchele kilo 10, maharage kilo 3, sabuni ya kuogeogea, majani ya chai. Nikisema tukipata visukari kidogo vya kuunga unga ingekuwa baridi, yani unajua.
Usijali kuhusu hilo.
Unaniahidi?
Yeah.
Mke wake na Huseni huyo. Mchumba na maana kupenda sana. Nikwambie kitu cha mwisho mke wangu. Usichoke sana. Tamani niende naye. Serious baby.
Nimechoka lakini.
Changanya sana kwa sababu.
Nini hiki Hussein? Nini? Kwa unataka kutembea nao umemaliza, si ndio? Unaamua kutembea na rafiki yangu mimi? Hadija, kwa umeona kote wanaume wote hapa mtaani hakuna. Ukaamua kutembea na bwana wangu mimi, si ndio? Hadija, nimekosea wapi? Wanaume wengine hujaona? Hujaona wanaume wengine mpaka kutembea na mume wangu mimi? Sasa sikiliza. Nitakuonyesha. Nitakuonyesha kwamba mimi ni mtoto wa mjini. Nimelelewa kwenye mchungwa, nikakuwa kwenye mlima. Hapa nilipo nimedabuka. Tambua wewe. Hoseni niache. Hoseni niache. Hoseni usinivuruge.
Sawa. Unachotakiwa ukijue cha kwanza, upo katika eneo langu. Sawa. Kwa hiyo utakiwa kunijazia watu kiasi hichi. Sawa? Alafu nilishakwambia. Sawa? Mimi wewe sikufahamu wala sikujui. Mbona umekuwa king'ang'anizi kiasi hicho? Mwanamke mbona umeng'ang'ana kama ruba? Sikufahamu na sikutaki na sitaki kukuona hapa. Mbona unang'ang'ania hapa? Sawa, nikwambie kitu. Hicho kitakuwa cha mwanzo na cha mwisho. Kuanzia sasa hivi ninavyozungumza na wewe, huyu ndio mwanamke wangu. Pili, unatakiwa umheshimu huyu mwanamke kwa sababu amekubali hali yoyote. Sio wewe ambao unajifanya kila siku unataka mapenzi ya kitajiri, aliyekuwa ni maskini. Namheshimu sana huyu kwa sababu yuko tayari kumudu mechi yangu yoyote kwa muda wowote na saa yoyote. Wewe
Kwa hiyo Hoseni unanitukana? Unanitukana kwa ajili ya huyu mpumbavu, si ndio? Haya matusi tunatoa kwa ajili ya huyu mbwa. Oya dogo, nitakuonyesha.
unasemaje wewe?
Nitamuonyesha.
Baby, ingia ndani afu akuguse.
Aingia wapi? Hoseni, usinichukulie poa. Usinichukulie poa. Wachemshe hao hao, mimi kwangu na kupoza baba. Upo, nimemganda huyu kama luba. Hapa mama wingi. Ukitaka upate tatu ya viwembe, sogeza nani miguu yako. Hoseni, naomba ni Hoseni niache nikwambie. Mwanamke wao wewe unachukua mimi mwanangu mimi. Wangu Hoseni niache nikwambie, Hoseni niache, niache maisha yangu. Wewe wewe. Wewe malaya wewe, wewe mkubwa. Naomba niache mpumbavu, niache nimuonyeshe. Unanishikaje?
Kwanza kabisa niseme nashukuru kwa kunisikiliza. Lakini unajua hakuna binadamu asiyekosea. Najua nimekukosea sana mimi. Nilihitaji kukupiga pasi na sababu, lakini yote nilikuwa nafanya ni kwa sababu ya mapenzi. Meli, wewe ni mwanamke mzuri sana na umenivumilia kwenye vingi sana. Actually hakuna binadamu aliyekamilika hata siku moja, na Mwenyezi Mungu pekee ndo mwenye siri ya mahusiano ya watu.
Na sababu zake kutufanya binadamu tusiishi na zipu katika mioyo yetu. Kwa maana tungekuwa na zipu basi tungejaribu kuonyeshana. Alafu ungejua thamani ambayo nakuonyesha jinsi ninavyokupenda. Ndio ungeamini jinsi gani naumia kwa ajili yako. Mary, vikombe vyenyewe vinagongana vikiwa kabatini. Sembuse mimi binadamu wa kawaida. Nahitaji msamaha kwako. Naomba unisamehe. Nakupenda sana mpenzi.
Yaani wanaume ambao hamna hela, mna maneno fulani hivi malaini sana ya kumfanya mwanamke yoyote ashawishike kuwa na wewe. Mimi ni mwanamke mzuri, nahitaji matunzo, nahitaji kula vizuri, nahitaji kuvaa vizuri na vitu vangu vya msingi kama mwanamke natakiwa kuvipata. Huna hela, huna chochote. Hivyo nafikiri hivyo vitu mimi nitavipata? Alafu unasema eti Mary, mimi nakupenda, unajua. Hivyo unajua kwamba mimi ni mwanamke mzuri sana. Napendwa na wanaume wengi wengi sana. Tofauti na wewe kapuku, usiye na kitu chochote. Mimi mwenyewe tu kwanza nimekuhurumia kuwa na wewe. Yaani nimekuhurumia tu kuwa na wewe.
Mary, mbona maneno makali kiasi hicho? Kwa hiyo bado hujatambua jinsi gani nakupenda. Mary, usijaribu kutumia uzuri wako kama fimbo ya kumchapia mnyonge. Nakupenda sana. Laiti ungejua najisikiaje kuhusu wewe usingeniambia maneno kama hayo. Unaniumiza. Nifanyeje mama? Uamini kwamba jinsi gani nakupenda? Au nifanye nini uamini kwamba jinsi gani nimekosea? Mimi ni binadamu, nahitaji msamaha. Na ndio maana nimeacha shughuli zangu, nimekuita kama mpenzi wangu, nahitaji nisamehe. Kwa nini unanipa maneno makali kama hivyo? Please, narudia tena. Nimekosea, naomba unisamehe.
Hivyo unanisikia ninachokwambia? Mimi ni mwanamke nahitaji matunzo. Wewe ni mwanaume gani? Mwanaume ambaye hujishughulishi na kitu chochote, umekaa tu, hujui, yani hujui mbona tunakulaje, tunalalaje. Wewe ukija umekuta kimewekwa mezani, umetengewa fresh. Mimi nataka kwenda sana.
Mary, Mary, Mary. Kwani Mungu wanawake muombaje? Uliomba kwa ajili ya kuja kututesa hapa duniani? Na mbona mimi ninamuonyesha mapenzi ya dhati? Kipi ambacho nimekosea?
Hussein, ulisema utanioa. Hivi kweli utanioa?
Wewe ni mwanamke mzuri sana kwangu. Na kuzungumza swala lolote hilo maana yake nimemaanisha. Sawa. Because ndoa iko sumu tu inakuja. Mwanamke ambaye unafanya mambo mengi sana mpaka anachanganyikiwa.
Nimefurahi. Na nikuulize kitu. Umeyapenda nini kwangu?
Kwanza mapenzi yako. Pili, unajitahidi sana ukiwa ndani na mimi. Ni mwanamke unayejituma, unaonyesha uchangamfu mkubwa sana. Hata kama mechi inakaribia mimi kushindwa, basi huwa naongeza bidii.
Ai, una maneno.
Hivi sijawahi kuona kwa mtu mwingine yoyote. Ni mwanamke ambaye umeteka sana akili yangu. Kiukweli. Unanichanganya. Unanivuruga. Niambie baby. Ndoa sawa. Nikuombe kitu. Unanifanya nimechanganyikiwa sasa hivi.
Ni wajibu wangu.
Umetisha sana. Twende baby.
Hadija mwanangu, mtoto wa kike siku zote huwa ni rafiki wa mama. Sijui umenisikia? Mwanangu, siku mbili tatu hizi niliambiwa kuwa umeenda kwa mchungaji. Ulienda kufanya nini?
Samahani mama kwa nitakachokiongea. Kweli nilienda kwa mchungaji kutokana na matatizo niliyokuwa nayo. Mama, mimi kuna mwanaume nampenda, lakini sishiki ujauzito, na nilikuwa na ndoto za kuzaa naye. Na sio huyo tu, huko nyuma karibia wanaume 12 nilioshiriki nao tendo. Sijafanikiwa kushika ujauzito. Naendana nao kwa siku mchanganyiko, siku zangu za hatari, hata siku za kawaida pia. Hizo ndo sababu zilizonifanya mimi niende kwa mchungaji.
Na huyo mwanamume ni nani?
Ni Huseni mama.
Hebu ingia ndani kwanza. Ingia ndani bwana, tayari umeshanichanganya.
Lakini mama, naomba unisamehe.
Mwalimu, kuna mwanaume nampenda. Na zamani alikuwa ananipenda vizuri tu, lakini sasa hivi hanipendi. Anatembea na mwanamke mwingine. Mbaya zaidi ni rafiki yangu wa karibu sana.
Vipi? Ulishawahi kumwambia chochote juu ya hisia zako?
Sio mara moja na mara mbili. Kila siku lazima nimwambie kuhusu, lakini anadharau na kunipotezea.
Na wakati unazungumza naye, unamueleza juu ya hisia zako, juu ya kile kinachokuumiza katika moyo wako. Eh? Yeye alikujibu nini?
Hajanijibu kitu chochote nilivyomwambia kuhusu. Aliondoka. Kuna muda simu nikimpiga hapokei. Sasa jaji, yaani amebadilika tu, yaani kabadilika tofauti na mara ya kwanza.
Pole sana binti. Ila mimi leo nataka nikusaidie kitu kimoja. Nataka nikwambie kitu ambacho kitakusaidia sana katika maisha yako. Eh? Siku zote unaweza ukawa na akili lakini ukaongozwa na hisia. Eh? Na unaweza ukawa na macho lakini usione.
Sina maana mbaya, ila kuzungumza kwangu hivi kuna maana njema sana kwako. Ila mimi sina mengi sana ya kukushauri. Leo nataka nikuache na jambo moja. Jambo hili litakusaidia sana katika maisha yako. Ha? Binti, kumpenda asiyekupenda ni sawa na kujaribu kusimama hali ya kuwa huna miguu. Kweli.
Ndio mchungaji, nimeitikia wito wako, ila napata ukakasi. Kwani umenitia mazingira haya?
Ni kweli unachokizungumza, pia nakuelewa sana, lakini kwenye uelewa wangu wa kichwa huwa naamini kwamba hakuna urafiki kati ya mwanamke na mwanamume. Yaani ikatokea mimi ningekuita nyumbani kwangu, basi hata watu tungewapa la kusema, kwa maana kwamba wangefikiria tofauti. Na ndo maana nikakuitia hapa. Najua kila mtu atachukulia jambo la kawaida.
Lakini wewe kweli mchungaji, ni kweli kabisa.
Pia lengo kubwa lililonifanya mimi nikuite hapa, mi kuna jambo linanitatiza sana, kuna jambo linaniumiza katika kichwa changu, linanipeni.
Ndio. Ndio. Mchungaji, jambo gani?
Unajua hapa mtaani kuna kidudu mtu kimeingia, na hichi kidudu mtu kama hakijafanyiwa kazi, basi kitakuja kuniharibia ugali, kitakuja kuniharibia ugali kabisa. Hapa mtaani kuna chizi yupo. Huyu chizi amekuwa mtu ambaye wa kunifuatilia mimi mambo yangu kiundani sana, na vile vile amekuwa ni mchambuzi mzito wa jambo langu. Sasa mimi kwa haraka haraka ananikosesha amani, anaweza akasababisha mimi nikamwagiwa ugali mpaka na mboga yangu. Kwa hiyo mimi lengo ninalolihitaji unisaidie kwamba huyu mtu nahitaji katika haya maeneo asiwepo kabisa, tena ikibidi afukuzwe, sitaki kumuona. Mwenyekiti, nataka msaada wako.
Yaani mchungaji, kwanza umeanzia mbali, umenitia wasiwasi. Hilo mbona tatizo dogo sana kwangu. Sana. Mimi mwenyekiti, mimi nimeaminiwa na serikali. Kwa hiyo kitu chochote ambacho katika himaya yangu sitaki kukiona, yani haraka sana nakifanyia kazi. Na jinsi tulivyotoka mbali mimi na wewe, mambo mengi tumesaidiana, makubwa madogo. Ije kwa hili mchungaji. Ili ondoa hofu. Nipe siku kadhaa tu, majibu nitayapata. Lazima nitalifanyia kazi.
Mimi nitashukuru sana, nitashukuru sana, na pia nafurahi sana kusikia maneno yako, kwa sababu mwenyewe unafahamu mimi ni mtu wa design gani.
Usiwe na wasiwasi. Ondoa hofu. Na tumetoka mbali.
Sawa basi, mimi naomba nikuache ukaendelee na majukumu.
Basi ndio.
Kwa hiyo mami, nifanyaje? Maana mpaka dakika hii sielewi nafanya nini.
Mwanangu, nakupenda sana kwa kuwa wewe ni mkweli. Na ndiyo maana uliponiambia umeshiriki tendo na wanaume 12 sikuchukia, kwa sababu ule ndio ukweli wako. Mimi nilifanikiwa kufika kwa mchungaji na nikaongea naye. Akaniambia kweli tatizo unalo, lakini ili akusaidie wewe inahitajika pesa nyingi sana.
Pesa nyingi kivipi wakati mimi kaniambia ni 50,000 tu?
Wewe alikwambia shilingi 50,000, mimi aliniambia ni shilingi 200,000.
200,000?
Ndiyo. Mwanangu, mimi najua haya ni maisha tu na matatizo kwa binadamu huwa hayakosekani. Ninachokuomba, achana na yule mchungaji kabisa.
Naamini ipo siku Mwenyezi Mungu atakusaidia kwa njia nyingine.
Mimi nilichogundua kwa haraka haraka, wewe una akili zako timamu na ujio wako katika eneo hili, katika hii himaya yangu, ujio wako umeleta mtafaruku mkubwa sana kwa raia wangu, kiasi kwamba watu wanachukua muda mwingi sana kukuona wewe wa thamani kuliko mimi. Hapa namaanisha unanishushia heshima yangu mimi kama mwenyekiti. Nataka nikwambie kitu. Mimi kama mwenyekiti wa eneo hili, niondoke haraka iwezekanavyo. Full stop. Katika ile eneo sikuoni. Nitakufanyia kitu ambacho hutaweza kusahau.
Mwenyekiti, kwanza mimi nafurahi sana pindi ninapokutana na wewe. Lakini kama ulivyosema, kuna watu wananizungumzia kwa ubaya, lakini wengine wananizungumzia kwa wema. Hapa ujue kuna watu aina mbili. Siku zote hauwezi kuwa mzuri kwa mtu yoyote. Siku zote hauwezi kuwa mtu mzuri kwa kila mtu. Mwenyekiti, mimi nimekusikia vizuri sana na nimekuelewa. Mimi sijang'ang'ania kukaa katika hili eneo lako. Na wala sina ubaya na mtu yoyote yule. Ila kama unataka mimi niondoke katika eneo hili, nataka nikuulize swali moja, na kama utonijibu basi utoniona tena katika hili eneo. Vizuri sana mwenyekiti. Mimi nataka nikuulize swali moja mwenyekiti. Hivi wewe unakula ili uishi au unaishi ili ule? Yani kwa ukimya wako mwenyekiti umenionyesha kwamba una jibu sahihi, na kutokana na hilo umevunja makubaliano.
Dada yangu, nimekuita hapa na jambo moja la msingi sana. Mimi na wewe tunaheshimiana, hatujawahi kuvunjiana heshima wala hatujawahi kugombana hata siku moja katika maisha yetu. Lakini kuna jambo ambalo ndani ya kichwa changu linaniumiza sana, na hili jambo linamhusu mdogo wangu na mwanao. Yaani hili swala limekuwa linamuumiza sana mdogo wangu. Akikaa muda wote analia, ana mawazo, anateseka. Nikaona haiwezekani. Kwa nini anakuwa ni mtu wa kulia, wa kuhuzunika muda wote? Na muda wote anakaa analilia mapenzi. Anahangaika, anakosa amani kwa ajili ya mapenzi. Na anayesababisha kilio chake chote anakosa amani ni mtoto wako Hadija.
Kafanya nini?
Mwanao ndo anayevuruga penzi la mdogo wangu mimi. Hadija amefikia hatua ya kukosanisha uhusiano wa mdogo wangu mimi na mpenzi wake Huseni. Kawakuta kwa macho yake. Alafu isitoshe anafikia hatua ya kumtukana, kumzalilisha, akati anajua kabisa wale ni marafiki na wanajuana ni marafiki. Lakini urafiki wao unakuja kutenganishwa na penzi la mwanaume mmoja.
Kwa nini nafikia hatua kama hiyo? Nikaona haiwezekani. Wewe ni mtu mzima, mimi na wewe hatujawahi kukosana, hatujawahi kugombana, wala hatujawahi kuvunjiana heshima hata siku moja. Lakini hawa watoto watakuja kusababisha mimi na wewe tukosane. Mimi na wewe tutavunjiana heshima kwa ajili ya hawa watoto. Kwa nini tufikie hatua kama hiyo? Ni bora tukae chini tujue tunafanyaje kuhusu hawa watoto. Au unasemaje?
Ndugu yangu, taarifa hizi mbona ni ngeni kwangu?
Ni vigumu kukufikia. Unajua siku zote jambo ambalo linaonekana ni libaya mtaani halimfikii mlengwa kwa mapema. Lakini mimi nimelipata kwa kuwa mdogo wangu alikuja analia na alikuwa ananificha. Lakini ikafika mahali ikabidi afanyeje? Afunguke aseme ukweli wake. Ndio nilipoyatambua. Nikaona ni bora na wewe nikufikishie. Hawa watoto huko wanakoelekea watakuja kuuana. Na wakisha uana, fedheha inakuja kwetu, aibu inakuja kwetu sisi. Tutaonekana tumeshindwa kuwalea, tumeshindwa kuwafunza. Ni bora ndugu yangu nikufikishie tujue tunawafanyaje hawa mabinti. Umenielewa dadangu?
Kwa kuwa umeshanifikishia hizi taarifa, basi nitalifanyia kazi.
Sawa, mimi nashukuru kwa hilo. Tushikamane ili tuweze kuwaweka wadogo zetu katika mstari ulionyooka.
Hivi wewe ni mtu aina gani? Nakuuliza wewe ni mtu aina gani? Kwa sababu nimeshaongea na wewe mara kwa mara. Sikutaki katika himaya yangu. Ili eneo langu ili mimi kama mwenyekiti. Sitaki kukuona. Unataka niongee na nini baba? Eh? Hapo kwangu sitaki kukuona, uondoke. Kwa sababu ujio wako wewe katika ile eneo umefanya wanakijiji wote katika ile eneo wanakuzungumzia wewe kiasi kwamba mimi sina nafasi tena. Na kabla yako wewe, mimi nilikuwa ni kiongozi mwenye hadhi, nilikuwa ninaheshimika, kila mtu akiniona aseme kweli huyu mwenyekiti ni mama, lakini mwenyekiti wanawake siku hizi tunaweza. Eh? Lakini wewe umekuwa yani ndio matatizo kibao toka ufike wewe. Kwa hiyo naongea, sitaki kukuona katika eneo langu. Mimi ni mwenyekiti na elimu. Sasa nikukumbushe kitu. Kabla uchaguzi wa rais, mbunge na diwani, cha kwanza kabisa wanachaguliwa wenye viti. Wewe unajua watu wana maana gani? Nakuuliza, unajua hawa watu wanaomchagua mwenyekiti wana maana gani?
Subiri kidogo mwenyekiti. Umezungumza sana na mimi nimekusikia. Lakini mimi nikwambie tu mwenyekiti, mimi sina ugomvi na wewe. Na sina ugomvi na mtu yoyote katika huu mtaa. Mwenyekiti, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Kama elimu ya mjinga ni majungu, basi nina uhakika elimu ya mwelevu ni vikombe na mabakuli. Mwenyekiti, wewe unajifanya ni mtu ambaye una akili sana kuliko mtu yeyote, una weledi sana kuliko mtu yeyote. Ila leo nataka nikuhadisie hadithi moja. Nina uhakika hadithi hii itakufaa sana wewe.
Hebu nisimulie.
Vizuri sana mwenyekiti. Siku moja kulikuwa na tajiri mmoja. Huyu tajiri alikuwa amejimilikisha eneo moja kubwa. Alikuwa anajiona yeye ndio kuwa ni mfahari kuliko mtu yeyote. Lakini tajiri huyu katika eneo lake alikuwa anaishi yeye na mfanyakazi wake. Tajiri huyu ilipofika siku ya sikukuu akamwambia mfanyakazi wake, nataka uende sokoni kanunue kuku, lakini baada ya kumnunua yule kuku, umlete na umchinje yule kuku, ila kidari, paja, maini, filigisi na vitu vingine naomba uniletee mimi, unipikie vizuri ili nije nile.
Yaani huyu tajiri alikuwa anazungumza akiwa amekitunisha kitambi chake, anakikuna kama muhindi. Lakini yule tajiri akamwambia vitu vingine vilivyobaki, yaani kichwa, miguu, utumbo, nenda kavitupe jalalani. Yule mfanyakazi akaenda na vile vitu, akaenda kupeleka katika familia yake. Hakufanya kama vile ambavyo yule tajiri alivitaka. Asichokijua yule tajiri ni kwamba vitu ambavyo yeye ameviona havina thamani, vile vitu vinawasaidia watu wengine, yaani bajeti ya kula ya wiki nzima. Mimi nikuulize swali moja dogo. Kati ya yule tajiri na huyu mfanyakazi, nani mwenye akili na mwenye busara? Yaani mwenyekiti, Waswahili wanasema kimya nalo ni jibu. Na kwa uchache tu nimegundua kuwa wewe ni mdogo sana wa maarifa na ni mdogo sana katika hekima. Ila siku ya leo mwenyekiti, nataka nikwambie unachokifanya wewe ni sawa sawa na kupiga uruzi aliyekuwa unajua kabisa mdomoni unatafuna karanga.
Kwa hiyo mwenyekiti.
Hii ni kitu aina gani? Mbona ana maneno ya mitego mitego? Kama vile kuna kitu fulani anacho.
Mama, mimi siwezi nikakuelewa. Kirahisi rahisi tu unaniambia niachane na Hussein. Mama, wewe sio mgeni wa mahusiano. Unajua mahusiano jinsi yalivyo. Yaani kwa hilo siwezi nikakuelewa. Eti kisa dada yake kasema yule sijui mtu wake sijui nani yake. Mimi siwezi nikakuelewa kwa hilo. Kweli tena.
Hadija mwanangu, utalia sana, utalalamika sana, utapiga kelele sana, lakini kumbuka yule ni mwanaume wa mtu.
Mimi sijui hilo, ni juu yao. Kwa hilo mama, sikuelewi. Yaani utaona na kuvunjia heshima. Kwa hilo utanisamehe.
Hadija mwanangu, nisikilize mimi mama yako.
Vizuri sana binti. Mimi nataka nikuulize swali lingine la pili. Kati yako wewe na huyo mwanaume, nani alianza kumshawishi mwenzie katika mapenzi?
Yeye ndo alinishawishi mimi. Na mimi wala sikutaka kujipa muda wa kufikiria. Moja kwa moja nilimkubali na tuliingia kwenye mahusiano. Alionyesha mapenzi ya dhati kweli yani. Lakini sasa hivi hahitaji hata kusikia hizo habari kabisa.
Yaani binti, umenifurahisha sana siku ya leo na sikutegemea kama ningekutana na wewe. Ila kabla sija kujibu, nataka nikupe mfano mmoja. Na huu mfano ni sawa sawa na swali. Kwa mfano wewe ni mwanaume na pembeni yako akawepo binti. Yule binti ukamfata na kumweleza juu ya hisia zako. Ukamwambia yule binti, mimi nakupenda na nina dhamira nzuri sana juu yako, nataka nikuoe. Lakini yule binti akaonesha kuwa ni mgumu na akaonesha kuwa hakukubali wewe. Ukamfuata mara ya pili, ukamweleza juu ya hisia zako vile vile, lakini yule binti bado aliendeleza misimamo yake. Kwa maana alikataa. Ukamfuata mara ya tatu na ya nne na ya tano, ukamweleza juu ya hisia zako, akakataa na kuonesha misimamo yake kwamba yeye hakupendi wewe. Lakini wewe katika nafsi yako unaonekana una dhamira nzuri sana ya kutaka kumuoa. Na ukapiga goti na kumuomba Mwenyezi Mungu, ukamfuata mara ya sita kwa kumbembeleza, yule binti akakubali. Na akakubali, mwisho wa siku ukafikia hatma ya kumuoa. Baada ya kumuoa sasa ukamwambia, umeona sasa? Dhamira yangu juu yako haikuwa mbaya. Dhamira yangu ilikuwa nzuri kabisa. Yaani mimi nilikuwa nakupenda kweli. Muda ukaenda, muda ukasogea, ukaishi naye kwa muda kadhaa yule binti. Ukaishi naye kwa muda kadhaa. Lakini Yule binti akawa msaliti juu yako, akawa anachochola. Mara ya kwanza ukashindwa kumkamata, mara ya pili ukashindwa kumkamata, lakini mara ya tatu ukamuingiza katika 18 zako, yani ukamkamata mkiwa uso kwa uso. Sasa nataka nikuulize swali moja. Kati yako wewe na yule binti nani mwenye makosa?
Hapo mwenye kosa ni mwanamke, kwa sababu hajaiheshimu ndoa yake.
Umeona sasa? Yaani kwa majibu yako tu inaonyesha dhahiri kwamba wewe ni mdogo sana kifikra. Mimi nikwambie tu mwenye makosa ni wewe mwanaume. Hii ni kwa sababu yule binti alionyesha misimamo yake toka mwanzo, alionyesha kukukataa, lakini wewe ulitumia nguvu nyingi sana kumlazimisha mpaka ukaingia naye kwenye ndoa. Haijalishi kwamba wewe ulikuwa mkweli, ulikuwa na nia ya dhati au la. Baada ya kuingia naye kwenye ndoa ndipo makucha yake yalipoanza kuonekana. Kwa hiyo mtu wa kujilaumu wa kwanza ni wewe mwenyewe. Binti, wacha turudi katika mada kuu. Kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya katika maisha yako ni kujali furaha yako wewe mwenyewe. Kwa sababu kama mtu anatumia muda wake mwingi sana kukuumiza, maana yake huyo sio mtu mzuri. Tafsiri yake ni kwamba mtu anayekuumiza yeye hahitaji kuumizwa, anayekunyima furaha anahitaji furaha. Kweli kumpenda asiyekupenda ni sawa na kujaribu kusimama hali ya kuwa huna miguu. Kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya katika maisha yako ni kujali furaha yako wewe mwenyewe. Kwa sababu kama mtu anatumia muda wake mwingi sana kukuumiza, maana yake huyo sio mtu mzuri. Tafsiri yake ni kwamba mtu anayekuumiza yeye hahitaji kuumizwa, anayekunyima furaha anahitaji furaha.
Mwenyekiti,
Ndiyo baba mchungaji.
natumaini kwamba kila kitu kitakuwa kimekaa sawa, maana yake nilivyoona huu ujio wako nikasema kabisa kwamba nakuja kuletewa jibu zuri.
Hapana. Baba mchungaji, swala limekuwa gumu. Swala limekuwa gumu kuliko unavyofikiria wewe.
Sasa mwenyekiti, ni nini faida ya mwenyekiti? Vijana wamekuchagua wewe ndio mwenyekiti wao. Unafariji mambo madogo madogo kama haya, eh? Unategemea mimi nikamlilie nani kama sio wewe? Halafu wewe unapenda kuona mimi ugali umemwagika sasa, eh? Yaani nazalilika katika mitaa nikipita kwamba nazalilika. Wewe utafurahi, si ndio? Pia utafurahi kuona mimi sina thamani katika mtaa, si ndio? Mwenyekiti, unakwama wapi sasa?
Baba mchungaji, nilikuahidi mimi mwenyewe na nilikuhakikishia, nilijizatiti kutokana kazi yangu naijua. Lakini mpaka leo nimekuambia kwamba kazi imekuwa ngumu. Amini, kazi imekuwa ngumu. Kazi imekuwa ngumu kweli kweli. Alafu mimi wasiwasi wangu, yule chizi itakuwa anatumika na serikali kabisa. Amini hilo. Kwa sababu yule chizi ana maneno fulani hivi ya mitego mitego. Nimeshtuka kwa yale maneno yake, yule anatumika.
Yaani unamaanisha nini hapa?
Yaani itakuwa yule labda ni mpelelezi. Huo ndio wasiwasi wangu. Sasa kwa kugundua hilo, baba mchungaji, hii kazi kwangu imekuwa ngumu. Kwanza kitu kimoja, yule chizi akifika sehemu, ina maana watu wanamsikiliza zaidi kuliko mimi. Watu wanamsikiliza sana yeye kuliko mimi. Sina thamani saa hizi, anasikilizwa yeye. Umeona? Sasa kwa wasiwasi wangu, bwana mchungaji, utaniwia radhi. Siwezi kupoteza kibarua changu kwa kufuatilia hili jambo, kwa kung'ang'ania hili jambo. Nina familia. Leo ashumu wewe, mimi naachishwa kazi ghafla. Nasimamia wapi mchungaji? Mimi mchungaji naomba nikuache.
Mwenyekiti, mwenyekiti.
Sasa kimtu gani kile kinaweza kikaa mpelelezi? Mpelelezi mchezo? Eh? Yule mtu wenyewe haeleweki, sijui katoka majalalani, sijui katoka wapi, unamhisi mpelelezi, mpelelezi atakuwa yeye yule. Wewe sema unajofia tu kazi yako huwezi kuifanya vizuri. Bahati yako mimi mchungaji, ningekufanya uwe mama mchungaji.
Hakuna sababu za kuondoka mpenzi wangu. Hakuna sababu za kutoa miguu yako hapa kuondoka. Utambue kiasi gani nakupenda. Eh? Mary, nionyeshe mapenzi gani ya dhati ili uamini kwamba jinsi gani naumia kwa ajili yako. Alafu leo unatoka ndani umebeba vitu unahitaji kuondoka. Please naomba nisamehe mpenzi wangu. Naomba rudi ndani tu. Naomba ndani.
Hem, niache. Niache kwanza. Ngoja mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi siwezi kuishi na wewe. Yaani mimi siwezi kuendelea kuishi na wewe. Mwanaume gani huna hela, huna kitu. Hivi unajiangalia kwanza. Ndani humo hamna, yaani ndani humo tupo tupo tu. Ndani penyewe tunalala chini, kitanda hamna. Yaani mimi kwa kweli nimechoka, afu siwezi kuwa na mwanaume tena ambaye ana hela.
Mary, mtazame hata machoni mwangu. Bado hujatambua nakupenda. Niangalie tena kwa mara nyingine Mary. Ni kweli sina pesa. Je, Mary, kuna sababu ya kuniacha? Tumevumilia vingapi mpaka leo tumeishi ndani? Tumekula vingapi mpaka leo nafikia hatua kunitukana? Nimekosea wapi? Kukupenda Mary, nimekosea wapi? Haya mapenzi yanaumiza. Mapenzi yanauma Mary. Nikakae barabarani niseme Mary nampenda. Nikakae kwenye migahawa ya watu nitangaze Mary nakupenda. Lakini Mary, rudisha moyo wako nyuma. Nitazame nilivyo. Kuliko kuna wasichana wangapi barabarani, lakini nimekuona wewe ndio una thamani mpaka umeingia ndani. Amini kwamba nakupenda Mary. Narudia tena, nakupenda. I love you. Mary, I love you.
Mimi sikupendi. Mimi sifanyaje? Sikupendi. Yaani sasa hivi mimi hata sikupendi. Yaani sina chembe hata ya upendo kwako. Yaani mimi sikupendi hata kidogo. Sasa hivi nataka mwanaume ambaye ana hela.
Mary. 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 Mungu, nimekosea wapi kumwonyesha mwanamke kama nampenda? Sawa, yote unapanga wewe. Kila kitu kina sababu. Huenda kuna jambo umeniepusha nalo.
Katika nyakati za maisha kuna wakati wa furaha na wakati wa huzuni. Wenzetu Wahindi wanakuambia kabiguchi kabigamu.
Unamaanisha nini mdogo wangu?
Namaanisha kwamba nimeshafunga kurasa na Huseni.
Mdogo wangu, unajua unanipa furaha. Yaani na furaha, naamini siku ya leo imekuwa ni siku takatifu kwangu. Yaani sikutegemea mdogo wangu kama utafikia hatua kama hiyo. Yaani umeweza kabisa kuyashinda mapito ya dunia. Yaani natamani nikunyanyue yani.
Yaani dada iko hivi. Siku zote ambaye akubali kushindwa wanasemaga sio mshindani.
Kweli kabisa.
Nimekubali. Nimekubali kuachana na Huseni. Na nimeamua kuitafuta furaha ya kweli katika moyo wangu. Na hatimaye nimempata mwanaume wa maisha yangu.
Sawa mdogo wangu. Kuhusu hilo mimi siwezi kuingilia chochote kile. Chochote utakachokichagua wewe mimi sikipingi. Ila unaponifikishia nikiona unakosea ndo nitajaribu kukuweka kwenye mstari mzuri.
Rafiki yangu, nampenda sana mchumba wangu. Nampenda sana mama. Sijajua nimekosea wapi kumwonyesha mapenzi ya dhati, kumwambia ukweli kwamba jinsi gani nampenda. Ameujua ukweli wangu. Sawa, yeye ni mwanamke, lakini lazima atambue jinsi gani nampenda. Lazima ajue jinsi gani naumia kwa sababu yake. Nilipokosea ni wapi? Nimekuwa mpumbavu wa kumpenda. Kama sijui mapenzi, basi watokee walimu wanifundishe jinsi ya kupenda. Sawa, ujinga ni wangu, inamaanisha nimekuwa sina akili za kupenda. Asitumie uzuri wake kama fimbo ya kumchapia mnyonge. Asitumie uzuri wake kama fimbo ya kumchapia.
Pole sana rafiki yangu, na nikupe pole kwa mara nyingine, kwa sababu nishagundua tatizo lako. Lakini mimi niseme tu na nikukumbushe kwamba haya yote mimi nilikutabiria wakati ule na nilishakwambia, na hapa ndipo utakapogundua kwamba maneno yangu yalikuwa na maana kubwa sana kipindi kile. Nilikwambia katika maisha yako siku zote mwanamke huwa anapenda kitu kuliko utu, na hiko ndicho kilichotokea kwa mwanamke wako. Yaani mwanamke wako imeonekana dhahiri kwamba yeye anapenda sana pesa kuliko kukupenda wewe, na ndio maana imefikia hatua hata ya yeye kuondoka na kukuacha, tena bila kujali, tena bila kukuhurumia, bila kufikiria wewe na yeye wapi mmetoka na nini mmepanga.
Ina maana mke wangu amethamini pesa kuliko mimi.
Haswa
Unamaanisha nini?
mwanamke huwa ana taswira mbili. Taswira ya kwanza ni mbaya, lakini pia taswira ya pili ni nzuri. Hapa namaanisha taswira ya kwanza ni mguu nje, lakini taswira ya pili ni mguu ndani. Ila mwanamke wako ameonekana kwamba taswira anayoiangalia sana ni ule mguu nje kuliko mguu ndani. Unajua siku zote mwanamke huzifata ndoto za mwanaume. Mimi nikukumbushe tu na nikwambie, inawezekana wewe kipindi hiko wakati unamwambia yule mwanamke nakupenda sana, nataka tujenge hiki na hiki, nataka tufanye hiki na hiki, yule mwanamke alihangaika na wewe, Akashawishika na wewe, akafikia hatua ya kukukubali. Lakini wakati nyinyi na wewe mnaishi katika nyumba yako au sehemu ambayo mmepanga, mwanamke yule baada ya kuona lile hitaji lake analotaka juu yako halijatimia, yule mwanamke ndipo alipoanza kufunga safari. Akaona hapa nitachelewa. Haijalishi zile ndoto zako wewe zilikuwa za ukweli au za uongo, lakini kwa yule mwanamke, kwa sababu yeye ni sawa sawa na msafiri, achagui sehemu ya kutua au sehemu ya kufikia. Yule mwanamke ameonyesha kuwa yeye ni nani, kwamba yeye hakuwa anakupenda wewe, bali alikuwa anahitaji kitu kutoka kwako. Hiyo ndo maana yangu. Lakini mimi niseme tu, wewe usijali. Hao hao wanaokuumiza leo, ipo siku watakutazama kama kioo na kutamani hata neno moja la faraja kutoka kwako, lakini watakuwa wamechelewa, na pengine watajidhalili hata kukupigia magoti, lakini wakati huo watakuwa wamechelewa. Pole sana.